Nasi.
Vipi bwana?
Ah, safi. Naona nimekuita pale naona kimya. Nabidi niingie shambani hapa.
Ah, nipo hapa bwana, nilikuwa nimechoka nikasema ngoja nijilaze hapa.
Unajua ile juzi tulivyokutana kuna neno uliniambia. Sasa leo ndo nimelitafakari nikasema nije nikuulize. Ulikuwa unamaanisha nini yani? Uliniambia kwamba ukimpata mnyonge na wewe mmegee. Sasa siku niko na mawenge mawenge kidogo, sikupata maana yake vizuri, ndio maana leo nimekuja unipe maana vizuri.
Ah, ile siku pale.
Eh, ya.
Una kumbukumbu. Sasa mimi pale bwana nisikufiche, wewe ni mtu mzima. Sawa? Wewe ni mtu mzima, huwezi ukawa unalilia mapenzi. Sawa? Mimi mwenyewe nikupe mfano. Hapa alikuja demu mmoja mkali. Demu pisi, ana nyashi ya maana. Huyo demu sidhani kama utakuwa unamjua, lakini anauza shanga. Umeona? Anauzaga shanga huyo. Kaja hapa mzee siku hiyo, mikogo mikogo nini? Kajichanganya. Bwana, wewe nilichapa. Pale? Mbona pale?
No.
Eh.
Yaani uligaragaza yani.
Bwana nimeichapa pale chini pale, nimeichapa sawa sawa. Na yeye mwenyewe sasa kaleta mikogo, utafikia na miezi mitatu hajawahi.
Allah.
Na sasa na kuja kumaliza sasa. Ndio maana ile siku nikakupa ile neno pale. Namaliza tu show. Ndo ananipanga sasa kwamba oh, mume wangu mimi akipigia kimoja chali.
Yaani anamaanisha mume wake ana nguvu za kiume yani.
Ana shughuli. Bwana nilichapa pale, ukienda pale ukiuliza majani atakwambia. Nyota. Ah.
Pole.
Ah, usijali kabisa kuhusu mguu. Haya ni mambo ya kupita tu. Sawa, yameshapita hayo mambo na yameisha, na uzuri ni kwamba naendelea vizuri. Naendelea vizuri kabisa, si jambo. Ila jambo kubwa ni kuonana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Isitoshe najua kwa pale umehama. Umehama pale, dhumuni ni kunikimbia mimi. Nimeshaambiwa kila kitu kwamba wewe una mimba yangu Nyota. Kwa hiyo mimba yangu muona unikimbie mimi ukampe tajiri. Najua kila kitu kwa umeenda kumpa tajiri. Ila sasa mimi ninakutafuta ili unipe mimi damu yangu. Yule ni mwanangu. Huwezi kwenda kumpa mwingine. Mimba ni ya kwangu mimi, uende ukampe mtu mwingine kweli? Kisa mimi sina uwezo wa kulea. Alafu isitoshe mimi ninachokishangaa, ujue yani wanawake. Nyinyi hivi we umekulia maisha haya haya ya unga unga mwana, umelelewa mpaka umekua. Leo hii unaona mimi tena sina uwezo wa kuhudumia hiyo mimba. Mpaka umeona sasa uende ukampe tajiri kwamba yeye ndo ana uwezo wa kulea. Unajua kuwa tamaa zinaponza wewe. Tamaa zinaua. Tamaa zinapoteza watu hapa duniani.
Naomba unisikilize. Tatizo kwa makini. Sawa, aliyokuambia hajakosea. Nilibeba mimba yako. Nilivyojua tu mimi na mimba yako, nilienda kuitoa. Kwa sababu wewe ndio hivyo ulivyo, huwezi kumhudumia mwanangu. Mimi mwenyewe tu kunihudumia ilikuwa ni kuungaunga. Tukiwa wawili je? Wewe mwenyewe umejishindwa kujihudumia mwenyewe. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, nikaenda nikaitoa mimba yako. Ila kwa sasa hivi na ratiba ya kumbebea Mimba mwanaume unayempenda mimi kwa sababu ana pesa, anajiweza. Hata bahati mbaya nimebeba mimba, ikitokea mtoto amezaliwa atasema mama ndio huyu ni baba. Wewe una nini hapo? Upo ovyo, umechoka, umechoka ukachoka tena.
Naona mimea yangu mnanenepa. Mnanenepa mahindi, naona mnanenepa mboga za maboga mnanenepa wenyewe, bamia mnanenepa, migomba mnanenepa. Lakini mwenzenu nakonda. Nakonda na nyinyi mnaniona. Nimekuja leo mnione nateseka. Mbona mimi nawasaidia, namenyosha maji, na ng'oa majani, mnastawi wenyewe. Nisaidieni basi na nyinyi. Mnisaidie jamani, bamia nani mboga mboga hapa jamani. Mnisaidie, mimi nateseka jamani, mapenzi yananitesa mimi. Mnamkumbuka yule shemeji yenu alikuwa anakuja hapa anachukua mboga mboga, sometimes anakuja anachukua buku buku mbili nampa, na nyinyi wenyewe mnashuhudia hapa. Lakini ndo kaniacha huyo leo na mimba kaenda kampa mtu mwingine kwa sababu mimi sina kitu. Nyinyi mnanenepea nini sasa? Mnafurahia kitu gani hapa? Nisaidieni basi na mimi ninenepe kama nyinyi. Nateseka mimi bwana. Muone. Au ni wangoe? Au ni wangoe? Nisaidieni basi, mimi nateseka bwana jamani.
Kila binadamu kwenye hii dunia ana thamani yake. Nataka nikufanye fimbo ili nimchape yule aliyonikosea, na wewe unifanye mimi kuwa daraja ili uvuke upate kile unachokitaka.
Mama mchungaji, una maana gani?
Yule binti uliokuwa unaongea naye ni kweli ana mimba yako, na pale ulipokuwa unaongea naye ana mimba, hajatoa wala nini, mimba ipo na ni kweli kampa mwanaume mwingine, na kubwa zaidi, huyo mwanaume ndo anayeishi naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nataka mimi na wewe tuwe marafiki, yaani tuwe kitu hiki kimoja. Je, upo tayari?
Ndio mama mchungaji. Ndio, nipo tayari hata sasa hivi. Nisaidie mama mchungaji. Nisaidie sana. Nitashukuru. Halafu niseme hivi, nitoe tu sifa zangu kwenu nyinyi. Mmekuwa wema sana, wema sana. Nikizungumzia watumishi wa Mungu wema hapa duniani, nyinyi ni namba moja. Hususan baba mchungaji ananisaidia kwenye mambo mengi sana. Sasa na wewe umekuwa umeunganika na baba mchungaji, sasa upo tayari kunisaidia na mimi ili nipate haki yangu. Nyinyi ni wema sana. Yaani ikiwezekana ninamuomba hata Mungu apunguze kwenye ile miaka yangu pale. Kama ni 80 basi achukue ile 30 aniachie 50, 30 agawe nusu, 15 wewe, 15 baba mchungaji pale. Mmekuwa wema sana, mnanisaidia.
Anyway, tufanye kitu kimoja. Nipe namba yako ya simu.
Sawa. Hiyo ndo namba yangu. Inapatikana muda wote ule.
Basi nitakupigia afu tutajua cha kufanya.
Sawa mama mchungaji. Hamna shida.
Sawa, uwe sina siku njema.
Asante sana.
Haya.
Mwambie baba mchungaji bwana namsalimia. Namsalimia sana. Mpe salamu zangu.
Rasi, bora hata nimekukuta. Mimi nimefukuzwa na mume wangu, na sababu ya kunifukuza ni hii mimba yako na kiumbe chako Rasi. Mume wangu aliniambia nichague moja kati ya haya mawili, nitoe mimba nibaki tuishi kwa amani, au Nibaki na hii mimba ili nije kuishi na wewe. Na mimi nikaamua bora nije kuishi na wewe ili tukilee hichi kiumbe kwa pamoja. Na wala sina hata pa kukaa. Kila ninakoenda mimi nafukuzwa tu. Naomba tuishi wote Rasi. Mimi nitavumilia kila hali.
Hivi wewe una akili kweli? Kichwa chako kilivyo kikubwa nikajua kimejaa akili, kumbe kimejaa pumba tu za kutosha. Kwa hiyo wewe uachwe na mume wako uje kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ndo nikuoe. Nikuoe wewe. Wewe alokuambia mimi dampo ni nani? Kwa hiyo umetumia udhaifu kwa sababu mimi nalilia lilia mapenzi huku nahangaika mapenzi, umeona sasa utumie kama fursa ya kuja mimi kunilagai, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi mwenyewe nina mimba yangu vile vile inanitia kashikashi. Sawa? Usiniletee mimi mizigo. Sitaki lawama mimi. Mimi mwenyewe umekuja hapo umenipa kirahisi kabisa, yani umenipa kirahisi. Kama mimi umeweza kunipa vile, unashindwaje kuwapa wengine hivyo? Maana yake wewe umewapa watu kibao, mimi nitakuwa na uhakika gani kama mimba ya kwangu hiyo? Mimba ya kwangu hiyo? Nakuuliza wewe, usinitumbulie macho, mimba ya kwangu hiyo?
Ndio. Hii mimba ni ya kwako. Na kama ungekuwa mzigo sio wako nisingekuja hapa.
Ndio, hii mimba ni ya kwako. Kama ingekuwa sio ya kwako, mimi nisingekuja hapa.
Mna maana nyie. Ninaomba kama ulivyokuja hapa ndio ondoke hivyo hivyo. Ondoka hivyo hivyo ulivyokuja na mizigo yako, kila kitu, geuka hivi kama roboti, sepa. Kamtafute baba wa hiyo mimba. Mimi silei mimba za watu bwana. Na tukionana popote tusijuane. Tusijuane kabisa, yani ukiniona tu nipitie mbali na majanga yangu mwenyewe, nipitie mbali kabisa.
Lakini
Hakuna cha lakini mama. Wewe nenda tu. Nenda mama, na mambo yangu mengi tu hapa, na feelings zangu. Wewe nenda tu. Nenda tu. Toka bwana. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao yananichanganya hapa bwana. Wewe vipi bwana? Nenda bwana. Silei mimba mimi za nani za machokola. Ukaokote huko watoto uje uniletee mimi. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao. Wewe nenda zako bwana.